Ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Agosti 2 kwa maana ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizojiri kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Lakini kama unataka kwanza kujiunga na sisi, ni kuomba na nikusihi usiache kubonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment pamoja na kushare katika video zetu. Taarifa kubwa ambayo ilitangazwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo siku ya Jumamosi ya Agosti 2 mwaka 2025 kwamba majira ya saa 10 za alasiri watakwenda kutambulisha mchezaji wao mwingine, na hii ni zawadi kwa wale wapenzi ambao wanafuatilia michuano ya Chani na Simba. Hii inakuwa ni sajili yao ambao wanaendelea kusajili, kwa sababu ni kama sajili inakwenda ni ya 4 hivi ya 5 kama sijakosea, kwa maana mchezaji wa kwanza waliweza kumtambulisha ni moja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba wao wameweza kujikita zaidi katika masuala zima ya mabeki, kwa sababu beki wa kwanza alitambulishwa ni Rushine De Reuck, lakini baada ya hapo wakaja wakamtambulisha pia Semfuko kutoka kule Coastal Union, lakini baada ya hapo wakaja pia wakamtambulisha mchezaji mwingine ambaye ilikuwa ni siku ya jana striker Jonathan Sowah kutoka kule Singida Black Stars. Lakini pia mbali na Jonathan Sowah, ukimwachana pia na Hussein Semfuko, pia akamtambulisha kiungo mwingine Morris Abraham. Mbali na Morris Abraham, wakaweza pia kumtambulisha kiungo wa kati Alassane Kante kutoka kule katika ligi ya Tunisia. Na ndivyo ambavyo Simba wamekuwa wakiendelea, na mchezaji wao kwanza alikuwa kumsajili ilikuwa ni beki Rushine De Reuck ambaye alikuwa ni mbadala wa Che Malone Fondoh ambaye amesajiliwa na klabu ya USM Alger. Lakini baada ya Rushine De Reuck alifuata Lassane Kante, anakuwa ni wa pili huyo, lakini pia watatu alikuwa ni Morris Abraham na wanne alikuwa ni Hussein almaarufu kama Semfuko kutoka kule Coastal Union, lakini huyu ni watatu. Lakini wanne na watano ni Jonathan Sowah ambaye ametambulishwa siku ya jana. Lakini leo mwingine ni kiungo attacking midfielder Mohamed Bajaber ambaye ameweza kutambulishwa kutoka kule ligi kuu ya kule nchini Kenya, FKF ikijulikana kama hivyo, ligi kuu ya kule nchini Kenya. Hivyo ameweza kuja kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia huyu mambo yake ni kama ni ball dancer, kwa maana attacking midfielder, kwa maana kiungo mshambuliaji, ndio sifa zake zaidi akiwa uwanjani. Kwa hiyo Mohamed tunasema ni huyu ni wa kwanza Mohamed Bajaber ambaye ni kiungo wakati, kwa maana kiungo mshambuliaji attacking midfielder, lakini pia na striker Jonathan Sowah anakuwa ni wa pili, lakini pia akaja Hussein Semfuko anakuwa ni wa tatu huyu, lakini Morris Abraham anakuwa ni wa nne na watano anakuwa ni Alassane Kante pamoja na Rushine De Reuck anakuwa ni mchezaji wa sita. Hivyo Simba wameweza kufanya sajili za wachezaji takriban 6 kuelekea msimu ujao wa 2025, msimu wa mwaka 2026, na yote haya ni chini ya agizo la kocha kutoka kule Afrika Kusini Fadlu Davids aliyefanikisha klabu ya Simba kuweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya miaka 30 kupita, na akaweza kufika fainali, na klabu ya Simba ikaendelea kumuongezea mkataba kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo pia Tanzania leo inashuka dimbani katika michuano ya Chani. Hivyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki, lakini pia Mungu ibariki Taifa Stars iweze kutoka na ushindi mzito katika mechi yake ya kwanza ya ufunguzi, ikiwa ni nchi tatu zikiungana na Tanzania ikiwa ni mmojawapo mwenyeji, ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini mechi ya ufunguzi wa Chani leo siku ya Jumamosi saa 2 kamili usiku pale Benjamin William Mkapa ni Tanzania dhidi ya Burkina Faso, ambapo kinakwenda kupigika mpira wa aina yake, na mpaka hivi sasa mashabiki wamekwisha kuingia Benjamin William Mkapa licha ya tiketi kununuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tiketi takriban 10,000 kwa Tanzania kwenda kuisapoti timu yao. Yapi maoni yako kwa usajili ambao Simba ameufanya, umeutambulisha muda huu saa 10 alasiri ya kiungo kwa maana ya attacking midfielder, kiungo mshambuliaji kutoka kule katika nchi ya Harambee Stars ya kule nchini Kenya katika ligi kuu kule nchini Kenya ikijulikana kama FKF, na amekuja kuichezea NBC Premier League.
Kutoka Tanzania bara. Hii ni Niyako TV, mimi naitwa Official Mutra Msemaji. Unaweza kunifollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Mutra Msemaji, lakini pia unaweza kutufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV.